Alimpenda sana. Kwa nini alimpenda? Kwa sababu alikuwa akienda kwa mama, akikutana na mama amebeba vitenge vya kutosha. Hamjanielewa? Yule mwanamke mke wangu anamjua, anaitwa Neema. Anaitwa Neema. Ah, hamnielewi. Huyo mwanamke, mimi najidai kuongea mbele ya mke wangu cause tumetoka tumevuka mbali. Mwingine ungeongea hivi, ukifika nyumbani kaona kumbushia, unajidai. Mbona unamkumbuka? Mbona unamkumbuka? Mbona huyo anaga hizo mambo, sema amen. Huyo anaitwa Neema. Alikuwa mama akija tu Dar es Salaam anabeba vitenge kwa mama, mbio cha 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 cha, mama vitenge. Mama kumbe moyo wake unamfurukuta huku ndani kwa sababu ya nini? Hata vingine vitenge wewe alishaki viona alivyoletewa. Akikaa tu punde si punde, mama hajapumua hata kupumua, kamchukulie Azam juice zile. We mama, hizo Azam kubwa zile juice unauzaje? 3000 sijui.
3,500.
Zile za box.
3,500.
3500. Anapigwa na hiyo. Hapo anaendelea kupiga story. Na huyo tu ni kama mchumba sio mchumba hivyo. Yaani ni hali nikubali vibaya mno handsome boy. Amen. Amenikubali mimi simkubali. Jamani tunaelewana? Kwa sababu alikuwa amenizidi umri. Yeye alikuwa mkubwa kuliko mimi. Kwa mimi sikumkubali, ila yeye alinikubali vibaya mno. Kwa tule tu zawadi alitokuwa anapeleka kwa mama, mara vitenge, juisi, hizi chips mama alikula sana. Hata leo mkipiga simu mama atakuja mtamuuliza. Amekula sana tu chips. Akawa anakaa na mimi ananiambia, usije ukamchezea mwenzako. Mje mfunge ndoa kabisa. Mbariki ndoa kabisa kabisa. Kama mama. Mama. Kwa kweli lakini mimi sijampenda. Nakwambia zawadi zilikuwa zinaendelea kila itwapo leo. Hadi mama anakuja kuondoka akipiga simu anasema, mwanangu Neema jambo. Kwani tunakaa wote? Hatukai wote. Na anamuulizia mwanangu Neema, msije mkagombana. Yani anasisitiza. Kinachosababisha asisitize ni nini? Zawadi. Wewe unaenda mikono mitupu, nenda na mikono yako. Nenda na mikono yako. Ndio utaniambia. Hapo kuna msemo wa mtaani wanasema utajua. Mimi sijasema, umesema wewe. Usianze kunihukumu, mbona mchungaji amesema utajua? Umeona unasema wewe? Haya. Sio mimi. Amen. Hayo mambo myazingatie sana. Usiende kwa mkweo mikono. Nitaka nikamilishe kwa kibinadamu ili ujue, ili tuendelee kwa habari ya Mungu mwenyewe.